Naam, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, baada ya wenyeji kupiga kasida ambayo ilikuwa bora kabisa, kama unavyoona usoni tumejazika na majasho ambayo tulikuwa tukicheza dufu burudani. Hakika limepigwa dufu burudani. Mwalimu, dufu burudani nimeliona kutoka Sirata Mustaqim.
Burudani lazima uione kwa sababu burudani hii tumeiandaa na tumeiandaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nilitegemea, na jana nilikwambia burudani lazima utaiona, na nafikiria watu wameiona, ujumbe umekamilika, nafikiria watu wamefurahi sana kwa kweli, yani kwenye burudani tulioileta. Ni maandalizi yaliokuwa mazuri. Maandalizi yaliokuwa mazuri, maana kwamba tumeingia katika mazoezi vizuri, tumefanya vizuri kwenye mazoezi, kwenye mechi tukamaliza shekhe.
Kwenye mechi Nakumbuka jana ulisema kwamba surprise ya kaswida.
tukamaliza.
Kaswida kweli nimesikia ni surprise, lakini maneno yake ndani kuna maneno mazito kabisa. Umezungumzia kiama. Kwa nini kiama?
Watu shekhe wamejisahau sasa hivi kwa dunia sasa hivi, kwa sababu kila tukiangalia mandhari yanavyokwenda, maisha yetu ya Waislamu yanavyokwenda yanabadilika sana. Ndio maana nikakaa kitako ili nifikishe ujumbe, maana kwamba watu wajue kama dalili za kiama zote zimeshamaliza. Ilichobaki sasa hivi ni Mwenyezi Mungu ni kutekeleza tu kile kiama chenyewe. Kwa hiyo nimeleta ujumbe ule ili watu kuwakumbusha tu kama dalili za kiama zimeshamaliza, ila Mwenyezi Mungu bado kutekeleza lile jambo lenyewe tu.
Nini kifanyike sasa baada ya kuona dalili za kiama zimeshatokea? Nini Waislamu wanapaswa wafanye?
Mimi ninachonasuhi bwana ni kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu bila kufanya ibada bado hujawa Muislamu kamili kabisa. Ibada ndio inakupelekea katika Uislamu kamili. Ili usimkere Allah Subhanahu wa Ta'ala, muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu kwa sana, mdhukuru Mwenyezi Mungu kwa sana, fanya sunna za Mtume kwa sana, Mwenyezi Mungu inshallah atakurehemu vizuri.
Nikushukuru.
Asante sana sana.